Mara Hizo ni hisia za watu.
Popote.
Subirini ni staff. Mimi ni staff kama Chazi. Chazi alivyo staff ndo akasema Chazi Hilary. Na mimi nikistaafu niiteni timu yako, nitawaambia jamani, timu yangu ni hii.
Sawa, Gharib, Young Africa
Amini.
Na watu hata amini. Unajua watu watashangaa kweli siku hiyo. Kwa sababu yawezekana wanachokifikiria sicho.
Sicho, yeah.
Unaweza wanaweza usiona mtu anasema mimi Simba. Unaweza ukashangaa na staff na kuambia mimi mwananchi. Utasemaje hapo?
Nataka comment yenu kulingana na mchezo wa
Ukate vizuri clip hii. Usije ukatafuta tu na mimi mwananchi ukaiweka hiyo.
Nimekuelewa, nataka comment yenu wote wawili.
Nimeweka hayo maneno ili ushinde sehemu ya kukata.
Bwana Mpenja, Young Africans na Simba wanaelekea katika michezo ya kimataifa.
Ndio.
Comment yenu nijue kuelekea katika michezo hiyo. Sasa tuanzie kwa Mpenja Simba tutakuja au tuanzie kwa Bwana Gharib, tuanzie na Young Africans wanaelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika.
Anza na huyu bwana, huyu
Ni mchezo muhimu kwa upande wao. Mchezo huo kwa wewe unaona ni mchezo wa aina gani?
Mechi nzuri sana hiyo, mechi nzuri kwa sababu ya demand za timu zote mbili. Uhitaji wa Young Africans ni ushindi, haijalishi wa aina gani. Uhitaji wa MC Alger ni angalau alama moja au alama tatu, umenelewa? Au angalau alama tatu au alama moja. Kwa hiyo anakuja huyu mmoja ana majibu, ana vitu viwili ambavyo anavihitaji, ushindi au sare. Kuna mmoja anahitaji ushindi tu. Kwa hiyo kila mmoja ana advantage yake. Advantage ya MC Alger yeye sare inamfaa. Advantage ya Young Africans yuko nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo itakuwa kila mmoja advantage yake ataitumiaje. MC Alger anaweza kukaza ugenini akapata alama moja. Je, Young Africans anaweza akatumia faida ya home advantage kupata alama tatu au vipi? Itakuja kuamuliwa kwenye dakika 90. Lakini ni timu mbili bora, watu wawili bora. MC Alger tangu ametimua kocha, wana kocha mpya sasa hivi wako kwenye form nzuri sana. Mechi hii ni kibarua kigumu sana kwa kocha wa MC Alger. Anaingia vipi katika hii mechi? Niliwaona mechi yao dhidi ya Hilal na dhidi ya Mazembe, wamecheza vizuri. Sasa sijui kwenye mechi dhidi ya Young Africans kwa sababu inakuja katika atmosphere tofauti. Mechi ya Mazembe wamecheza usiku, mechi ya Hilal wamecheza usiku. Alafu almost wamechezea kwenye kanda zile zile. So, moja Algeria, moja imechezwa Mauritania. Mauritania na Algeria ni mapa, yani I mean ni majirani. Yes. Tukija sasa kwenye mazingira ya huku wanakuja Sub-Saharan. Afu anacheza saa 10. Unaona si hapa tulipo wenyewe wala tujielewe. Yaani sisi tuko kivulini hapa lakini bado tuna sweat. Si ndio? Wanacheza saa 10 hapa, maana yake haya mazingira yanawasumbua sana hizi timu za Afrika ya Kaskazini. Sio tu MC Alger. Hata hizo timu kutoka Ahli. Unaona Ahli? Ahli ni magwiji kweli kweli. Lakini wakija huku wanapata tabu. Sio tu hapa kwa maana ya Tanzania, washaenda kucheza na Bantu FC ya Lesotho. Lesotho wako chini sana kwenye mpira. Wakapigwa chuma moja kule. Umeelewa? Mechi ambayo hamna ambaye alitegemea. Wamewahi kwenda kucheza na Ama Jimma Bifar ya Ethiopia. Wakapigwa chuma moja kule. Wamewahi kucheza na Vita Club. Wakapigwa chuma moja Kinshasa. Maana yake nini? Ahli licha ya umwamba wake wote, haya mazingira wana struggle sana. Sasa siku hiyo mashabiki wa Young Africans waombee pia jua liwe kali zaidi kwa ajili ya kuwatesa wale pale. Ahmed Ali waga anatumia neno pumzi ya moto.
Pumzi ya moto.
Sasa pumzi ya moto anamaanisha lile pale kwa Mkapa pale kwenye ile pitch saa 10 jua linapiga, wale jamaa wanapata tabu. Ukiachana na hizo mambo, tukija kwenye qualities, Young Africans wako better ukilinganisha na MC Alger kwa maana ya ubora, yani kwenye viwango vya ubora Young Africans wako ahead, kwenye ukusanyaji points Young Africans wako ahead, katika quality Young Africans wako ahead ukilinganisha na MC Alger. Kwa hiyo Young Africans wana advantage kubwa ya ushindi dhidi ya MC Alger, ila mpira unadunda, lolote linaweza likatokea.
Sasa tuhamie kwako Mpenja, Young Africans.
Sasa Mzinga akizungumza mimi nitazungumza nini bwana?
Tuhamie Simba.
Kijana amechambua vizuri sana.
Wako Simba mechi ina umuhimu kiasi gani?
Simba umuhimu wake mkubwa ni kutafuta kuongoza group kwa sababu malengo wameshatimiza. Malengo ya kwanza ambayo ni kuvuka hatua moja kwenda nyingine. Simba amekwenda robo finali. Kwangu mimi Simba kwenda robo finali it's not a big story, unajua. Wala sio kitu cha kujivunia kwa wana Simba kwamba tuko robo, ndio maisha wamekuwa nayo. Siku akivuka hapo ndio siku anatakiwa ujivunie. However, Simba ameshacheza nusu finali ya klabu bingwa Afrika 74. Simba amecheza finali ya kombe la CAF mwaka 93, sio kijana kama ulikuwepo. Bwana, wakati Bolizozo anafunga magoli mawili pale uwanjani. Umeona ehe. Kwa hiyo Simba ni magiant katika soka la Afrika. Simba amemvua ubingwa Zamalek 2003. Umeelewa? Of course, kwa hiyo wana maisha fulani hivi inapokuja mashindano ya kimataifa. Lakini miaka ya karibuni Kuvuka hatua ya robo finali umekuwa mchakato mgumu kwao kwenye Champions League na Confederation Cup. Walitolewa na Orlando Pirates mara ya mwisho kwenye robo finali ya kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo robo finali kwenda kwao is not a big issue.
Yeah, sure.
So Simba wameenda kama ilivyokuwa kawaida. Kuvuka hapo ndo kitu kigumu zaidi kwao. Kwa hiyo wanahitaji kuwa wa kwanza. Ukiwa wa kwanza kwenye group una asilimia kubwa ya kukutana na timu ambayo inaweza kawa mchekea kidogo kwenye robo finali. Kwa maana ya kwamba timu ambayo ikiongoza kundi hili haiwezi kucheza na timu inaongoza kundi lingine. Kwa hiyo Simba atakuwa akiongoza hili kundi, atapewa mshindi wa pili kwenye makundi mengine. Maana yake atakuwa ameepuka kucheza na Zamalek, ameepuka kucheza na RS Berkane, moja kati ya timu ngumu zaidi na ndo favorite kwenye kundi kwenye mashindano haya. Na akipata timu ambayo ni ya chini yoyote yule atakayepata katika hizo timu kiacha Zamalek na RS Berkane, Simba nusu finali na asilimia kubwa ya kwenda, kitu ambacho kitakuwa ni faida kubwa na ni historia nzuri kwake. So wanajua kwamba lazima waongoze group. Watacheza bila mashabiki, inaweza ikawaathiri, lakini Simba wameshacheza bila mashabiki hata ugenini, so ile hali haiwezi kuwa ni ngeni kwao. So naamini Simba wanajua kwamba kushinda kuna umuhimu. Sidhani kama wataingia kwamba tumeshafuzu bwana, kwa sababu kuna target nyingine wanaistaka. Hata kocha wao Fadlu Davids amesema kwamba wanataka kutable ile group A ya Confederation Cup. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani, na hata Constantine watahitaji sare, pengine wao vinara pia kwenye kundi, kwa sababu pia nao wenyewe wanahitaji mazingira kama hayo hayo ambayo nimeyasema. So tutegemee mechi nzuri, mechi itakuwa na ushindani mzuri uwanjani, ingawa kwa majukwani itakuwa imepungua kidogo ladha kwa sababu kutakuwa kuna mashabiki.
Yeah. Baraka Mpenja, umeongea vizuri sana
Ndio swali la mwisho ile
La
pamoja na Khalid Mzinga.
ulisema.
mwisho
Yeah, okay.
Swali la mwisho tunamalizia.
dakika tatu mlisema.
Kwa maana watazamaji wetu wanahitaji kusikia kitu kutoka kwenu. Kwa maana tumekuwa tukiwashuhudia kwenye vipaza vya Azam TV burudani kwa wote. Leo tunataka tuwasikie live. Sijui mtachagua timu gani, mtatangaza goli lipi?
Yani tutangaze hapa.
Goli moja tangaze.
Mechi si kesho.
Tuwape mashabiki raza.
Kijana sikiliza, wacha kuzunguka mbuyu kijana.
Tuwape mashabiki raza. Tuwape mashabiki raza.
Mpira hawezi kutangazwa hapa.
Mtachagua timu.
Huo mpira upo.
Nisikize mimi nisikize kuelekeza. Unaona sauti ilivyo? Hapa naweza nikatangaza hapa, nikaharibu sauti, unajua hilo?
Yeah.
Yaani hapa hapa. Kwa hiyo sauti kama kuharibika, ikaharibike niko booth.
Anatakiwa kutunzwa.
Natangaza iharibike pale.
Kwa umeitunza, umeitengeneza.
Yes, sauti lazima utunze.
Ikiharibika hapa utakuja kunisaidia kutangaza.
Ah, yes.
Mimi nimo bwana.
Kwa hiyo sauti hatuwezi kuiharibu hapa.
Utatetemeka kwanza hapo.
Ushanifahamu? Mzee wa Union Berlin. Union Berlin wanatokea kaskazini mwa Ujerumani.
Yeah, sure.
Ndio linakopatikana jiji la Berlin. Hii timu iko chini ya mashabiki tuseme wanachama.
Yeah.
Iko chini ya wanachama. Uwanja wao unaitwa watu wa msituni, An Alten de Forstrey. Yani ni watu wa msituni. Hawa mabwana miaka ya nyuma walipata changamoto ya uchumi, iliyumba sana uchumi. Kwa hiyo mashabiki wakawa wanafanya donation, wao wenyewe wanachanga hela, wanaenda kutoa damu, sio kuuza damu hospitali, wanafanya nini, wanafanya nini kwa ajili ya kuinusuru timu yao isishuke daraja kutoka daraja la kwanza kwenda daraja la pili, Union Berlin. Sasa hivi wapo ligi kuu wanahangaika hangaika. Imekupendeza jezi?
Yeah, bwana asante sana.
Asante.
Hata mimi Simba Sports Club na Sesi Constantine.
Bwana, kila la heri katika michezo hiyo.
Mbona unacheka? Mbona umefurahi?
Sio waliomba mapema.